Karibu kwenye taarifa kamili za KTN leo. Mimi naitwa Ali Mazu, mtangazaji mwenzangu kupitia lugha ya ishara ni Pretty Janet. Mwaka mmoja tangu maandamano ya Juni mwaka jana ya kupinga mswada wa fedha mwaka 2024, baadhi ya familia bado hazijui walipo wapendwa wao. Isitoshe mtazamaji, utekaji nyara bado umeendelea kushuhudiwa hapa nchini. Kisa cha hivi punde kikiwa utekaji nyara wa mtaalamu wa teknolojia mwenye umri wa miaka 35 kwa jina la Ndiangui Kinyagia aliyeripotiwa kutekwa nyara siku ya Jumamosi. Familia yake inauliza serikali maswali mengi kuhusiana na aliko na wanataka majibu.
Siku ya Jumamosi mwendo wa saa 4 asubuhi, Mama Ndiangui Kinyagia ambaye ni mtaalamu wa teknolojia Margaret alizungumza naye kupitia mtandao wa WhatsApp kabla ya simu yake kuzimika mwendo wa saa 7.
That evening is now when things started unfolding. Na nikajua for sure things are not okay. Because my son, his phone is always on. And then hata namfuataga sana hata kwa Twitter. Nikaona hata his Twitters, they were off. Zile zilikuwa ni zile alikuwa ameweka the other day. So I knew something was very wrong. So nikipigia marafiki wake, hakuna mtu anajua pahali yuko.
Siku ya Jumapili, Margaret na mwanawe wa kike Njeri walienda nyumbani kwake mtaa wa Kinoo ambapo walipata kufuli mlangoni. Kufuli hilo halikuwa la Kinyagia.
Hey, that's when we found what happened, the drama. And those people, the neighbors, they didn't know, they didn't have my number. So they didn't know who to contact. And then they were also threatened not to call anybody. Na kwa sababu hawana namba zangu, si hawatanipigia. Hey, so we went there. Hey, the neighbors were happy to see us, but they were also sad. They told us what happened, that those people came, that was Saturday. They came on Saturday at 2, but they have a very good caretaker. So she didn't want them to get in because, you know, if you are not a resident there, so she asked for search warrant or something like that. They didn't have anything. So wakasumbuana, they offered allow there. In fact, the neighbors told us there were 10 Subarus. And I'm like, 10 Subarus for one child, for my child. Kwani ameua nani?
Baadhi ya vitu vilivyochukuliwa ni simu 2, tarakilishi 2, pasipoti 2 na kadi ya chanjo ya homa ya manjano. Inaaminika kwamba aliwacha simu hizo ili waliokuwa wanamtafuta wasiweze kumpata.
They broke the padlock. And actually there are two padlocks. Because there is the first door, you go to the ladder and then you get another door. And yeah, the other door, they broke the two of them. So they entered at 9, and then they were there at, so you see, it's at night, the commotion, even the neighbors, they are feeling. And those people for sure wanaona the cops. Of course, you know the cops, the way they look and the way they behave. So wakakaa kwa hiyo nyumba kutoka 9, walikuwa wanatoka huko 11. I don't know what they were searching. So fortunately, this lady, and may God bless her, akawaambia, there is no way you can leave this house. Mumekataa kuji-identify. You must give me a list of what you have taken. Na they wrote a list.
You heard that the bit about them breaking into the house. First, when you want to break in someone's house in the absence of that person, you must have a court order. From the story I've heard, that was never availed. Okay? Why not even for the caretaker? They would have maybe broken into and taken away whatever they wanted. But good enough, they made an inventory. We saw the inventory. We don't have a copy of it, but the caretaker has it.
After that, we went to the nearest police station, which is Kinoo Police Station. And so we wanted to, first of all, report the break-in. Number two, report the missing person. Our kin is missing. We haven't heard from him in a few days. And we also wanted to know, because we assumed they came from Kinoo Police Station. We also wanted to know what they want with his personal effects. But on getting there, the OCS, okay, we were taken directly to the OCS. So he told us that he was not aware of any kind of operation being undertaken by the DCI.
Unaoaminika kwa wake kuchapisha orodha ya matukio ya maandamano ya siku ya Jumatano tarehe 25. Mamake ana hili la kuwaambia walio na mwanawe.
And he's my only son. I don't have another son. Look at my age. I'm not going to give birth to another son. So I need my son back.
Agutu Rosa, KTN.
Naam, kilio cha mama hicho baada ya taarifa ya KTN kumwanika mbunge wa Tiaty William